What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Nanyuki. We are here. We are still working on this amazing project. It is one of the projects that we have got on this side, and we thank our client for giving us this noble opportunity just to show the world that we work everywhere. It is a house construction that we are still on it. Haija come out vizuri, but you will be seeing the results. I want to show you the house. It is a very beautiful 3-bedroom house. And I think this is one of the bedroom houses that we have done that is going to have a lot of lessons to us. Watu wengi wanaenda kujifunza mambo mingi. I always say a lot of things on my YouTube channel, and maybe most people always take them for granted. This is a 3-bedroom house, but you can see how massive it looks. Kiangalia tu, and the way it's massive, I'm going to tell my team that tunaenda kuweka mawe tatu juu. Tusipoweka mawe tatu juu, hii nyumba inaweza onekana kwana Isaac siku hizi unajenga nyumba za chini, just because it is a big house na juu ni kubwa, hiyo ukubwa yake lazima pia nitumie ujanja kuhakikisha inatoka venye nyumba zingine huwa zinatoka. I want to go around the house. I want to give you a tour of this house. It is an amazing house, as you can see. The plan is unique. Unajua mtakuwa mnaiona tukishamaliza, tukimalizana nayo. I think that is next week when my roofing team will be coming here. Mtakuwa mnaona wakimaliza tu roof, mnaona ile nyumba tunajenga hii pande ya Nanyuki. To our client, this house is one of the best houses, but you can be sure hii inakula pesa kidogo, kwa sababu as much as it's a 3-bedroom house, the budget of 4.5 may not work, considering that unaona mawe peke yake tumenunua mawe total ya 3600, 3600 zenye tumeshatumia, ngaje tuko na zingine hapa pia bado zitakuwa zinatumia, na unaona nataka niongeza another layer, which means that mawe yenye inaenda kujenga hii nyumba inaenda kufika 4000 Kenya shillings. And it is not something that when I tell you, you should start arguing, kwa sababu sio mawe ndio hii, you can count one by one. I'm telling my viewer, not my client now, I'm telling my viewer that, hey, listen, this is a 3-bedroom house, but unaona inaenda kuchukua mawe 4000. So it means that as much as it's a 3-bedroom house, ni kubwa. It is a massive 3-bedroom house. I want to give you a tour of this house so that you can all see why is this 3-bedroom house taking now a lot of stones. Mbona inaenda kuchukua mawe mingi? And you know, ikichukua mawe mingi inamaanisha inachukua simiti mingi, na inachukua mchanga mingi, unaona? So ni mambo ya hapa kwa hapa, sawa sawa. So I want to go in, or I will start by going round so that muone foundation tulieka aje kwa hii nyumba, because mtakiangalia hii nyumba atasema aya Isaac, hii ni fupi. Unaona washajenga hapa mawe mbili. Nimewambia wanijengee hii ili nipate tu kujua my ratio na ile roof nitakuwa naweka. Unajua sitaki nikufanyie roof pia upate roof yako inaonekana haitokei venye mimi huwa napenda roof zangu zitokee. I want to go around the house. I want to give you the tour, mpate tu kuona, muone foundation. Sisi tunatoanga foundation yetu kwa ground. Hapa huenda usiione vizuri kwa sababu tuliweka murram, na murram tuliweka hapa juu, mchanga ya hapa ni slightly black cotton, si black cotton pure, ni ile black cotton kidogo. So lazima pia niwaonyeshe hapa venye hiyo ni tumeifanya ndio mpate kujifunza. Muone foundation tunainua aje, and then our wall imeenda 11 courses. We'll be going with 3 courses on top just to ensure that the ratio of this house is coming out nice. Nyumba yetu lazima ikuwe mzuri. Mimi siwezi kujengea nyumba ukiangalia unafikiria uko ni fupi. Mimi lazima ikuwe mrefu. Sawa sawa. So it's a massive 3-bedroom house, and the reason why its cost is not going to be like our normal houses, you will be realizing that kwa nini hii nyumba ni kubwa. Ni 3 bedroom, but why is it big? Sawa sawa. That answers a question that I always address that you can't ask me that Isaac, unaona foundation venye ilifanyika. Tuliinua foundation yetu kabisa kabisa. Ndio hiyo wall, ndio hiyo wall iko juu mzuri. So This is going to answer our question, the cost of a 3-bedroom house. Hii inaweza onekana kama standard 3 bedroom house, but mnaona hata kuirotate tu ni kazi kwa sababu ni kubwa, and people will be seeing why is this 3 bedroom house inakuwa kubwa hivi, inaweza kuwa nini? Isaac anaweza kuwa amefanya nini ndio hii nyumba ikawa kubwa hivi, anaita 3 bedroom, but ona venye inatoshana. I always tell people that if you have all bedrooms en suite, you have this entrance, hii entrance yetu hapa tumeiweka, na kuambia nyumba yako lazima ikue kubwa, sawa sawa. That is the reason why this house is this big, and since it is this big, lazima na mimi kama the person in charge of this project lazima nijue ni nini naweza fanya ndio nyumba yetu itokee vizuri, sawa sawa. So come with me, I go in, I give you a tour, mupate tu kuona kila kitu venye iko. Come with me niwaonyeshe. This is going to be our veranda. It will be an open one, open veranda. It will be here. Ndio hii hapa, itakuwa hapa. And then we have our entrance way here. Hii sasa ukikuja tunaitanga foyer. Unakuja unaingilia hapa. You can see the size of our foyer. Very spacious because we are expecting maybe our client atakuwa na vitu kubwa kubwa anaweka hapa. And then along this hallway, the reason why I decided to give our client this big hallway is, or this foyer is, along this way, you know, it's a retirement home. Client anaweza weka hapa the retirement arts, ile picha alipigwa akiwa msichana, ile picha amepigwa akiwa mama, na picha yenye anaenda kupigwa saa hizi, sawa sawa, kwa sababu ukisikia retirement mtu miaka imesonga kidogo, sawa sawa, and we always thank God for that. So this hallway gives us you can see all this space, and someone else may say that is a waste, but unaweza ona hiyo hallway venye imekuja hivi ikakuja hivi. Haya, hii ndio hii narudi hapa. So from foyer we have our sitting room here. This sitting room, you can see it is spacious. Unaweza ona hapa inakuwa spacious sitting room, as you can see, iko sambamba, ndio hiyo hapo, look, ndio hiyo. It has two windows. We have a major window there, we have another window here, and we have another window here for lighting purposes. And then from the sitting room we have our dining room here. This is our dining room, ndio hiyo hapo, inakuja hapo. And then we have our kitchen here. This is our amazing kitchen. You can see iko spacious vizuri. Tulijaribu, we tried our level best to give our client a spacious kitchen. And then it has a pantry here, of course, you can see that's our pantry. Alafu tukikuja hapa nje tuko na rear porch, but this rear porch I'll be doing extensions, but extension that will go with a pergola. That will be the best option. Pergola itaenda iwekwe hapo vizuri, sawa sawa, ndio hiyo hapo. And then I come back, nirudi huku ndani niwaonyeshe. Now from the dining we have this space here. Our client will be making a decision, anataka atumie hii space kufanya nini, sawa sawa. Hiyo space yenye ilikuwa created hapa, a lot of things can fit here. Akiamua anaweka fridge, akiamua anaweka ornaments, but I saw one of you said fridge will not work well here, so most likely tutakuwa tunaangalia client pia hii nyumba itakuwa yake, so atakuwa anaangalia nini inaweza wekwa hapa na ikuwe mzuri, sawa sawa. Akiamua hapo anataka kufanyia mambo yake, sisi ni nani? Then I have a door here. This door here takes us here back to our foyer or hallway, ndio hiyo hapo. And then tuko na common washroom, ndio hii hapa, as you can see. Tuliweka hapa common washroom, or wale wengine wanaita cloak room, inakuja inakuwa hapo, ile ya wageni wenye si wa huku wakiwa wako kwa nyumba na hata maybe kunanyesha, they can use that, sawa sawa. This is what money can do, by the way. You need to start understanding what Can money do? Ni vitu kama hizi, unapata nyumba uko tuna special place ya wageni wakikuja wanaweza tumia, sawa sawa. And then let's go to the master bedroom because it's also one of the nice place ya mtu kukua nayo. I created here a corridor, spacious one, as you can see. This corridor itakuwa ina, tunafikiria client anaweza itumia kama mahali pa kuweka viatu, this corner, but it takes you here, unaingia kwa master bedroom. This is our master bedroom, very spacious as you can see. Ndio hii hapa, ndio hii hapa, mzuri tamu zaidi, iko mzuri hapa. And then we have one window here, which is a major one. We'll be having a wardrobe here, of course. And now here you can see John, I told my guys here, client alitaka dirisha huku na dirisha huku, but they have not executed it well. Hebu nipatie hiyo measurement because inafaa ikuwe measurement kitanda inatoshea. Katikati.
Ya ukuta.
Hapa katikati. Hii yenye tumeacha hapa.
Hii kapesi. Hii ni almost 14.
Futi 4. So it means that we need hii dirisha inafaa isongeshwe ikuwe kama hapa alafu na huku, so that hapa katikati tuko na at least 8 feet. Hebu nipimie 8 feet itakuwa nani juu, nani ako hapa chini? Juni ama na huyo mwingine? Kuja ushike hapa. Now, oh, you know I'm doing a video but still explaining kwa sababu tunapenda watu pia wanatu sunitie mtu ako around hapo.
Kuja.
Huyo anaitwa Chamasove.
Shikiana kwa hii.
Anakuanga pastor kwa church yao. Lakini sasa nataka 8 feet. Haya sasa balance hapa katikati hiyo 8 feet. Nataka ubalance.
Hii kaukuta kaongezwa hapa kidogo.
Ukuta iongezwe hapa na iongezwe hapa ili hiyo 8 feet ikuwa hapa katikati. Alafu sasa dirisha inakuwa huku na huku.
Kisha tu chini kwa hii.
Haya songa, nani songa? Songa 8 feet. Wewe shika tu kwa 8 feet.
Ndio hii.
Na huyu asonge, asonge juu lazima tupate dirisha huku na tupate dirisha huku.
So asonge huko.
Asonge huku.
Kuja kwangu kidogo. Hapo.
Aweka 7 feet, twende na 7 feet. 8 itakuwa mingi. Haya. Tena alete.
7 ndio hii.
Alete, alete bado.
Kuja, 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 kuja.
Leta.
Kuja, kuja, kuja.
Sorry my guys. Haya. 7 feet. Hapo na hapo. So mark hapo.
Maka hapo.
Sasa dirisha inafaa ikue huku mwisho na huko mwisho. Ili hapa ukiweka kitanda you are nini? Uko safe.
So hii kasehemu katarudi hapa, kafunge hapa.
Alafu ufungue huko, alafu hapo pia hivyo same. So this is our master bedroom. Hiyo ndio client alitaka. So I told them, but they didn't execute it as I had said, but that's not a problem. This is something that we will do. Sawa sawa. And then we have a washroom here. This is our washroom, very spacious as you can see. Hii itapangwa vizuri. Tutaipanga vizuri, tukuwe na shower, tukuwe na nini hapa, alafu tukuwe na hand wash. Mambo hayo yatakuwa yanaangaliwa.
Kama itabaki mawe.
Hivyo ndio inatokea. Alafu hata unaweza punguza size ya dirisha kuwe ndogo kidogo, haina shida. That's my guy calling. We'll call him kidogo. So that is our master bedroom. Let's come on this side. You will see that tuko pia na corridor hapa. This corridor, it takes us to the laundry. This is our laundry. Our laundry client requested for big windows, though they had already done this. Haya John, kuja mnipe measurements. So we'll be also this window nitakuwa time ya kuchoma, tutakuwa tunaweka special a good window, but at least ifike hapa so that planning ya hii nini pia isikuwe na changamoto. But our laundry is spacious, tulijaribu. Hawa wasikii. John, Johnny.
Yes.
Oh, lazima niongeze Johnny ndio usikie. John si jina yako kumbe. Nipatie measurements ya hapa.
Kuja. Hiyo refu.
So this is our laundry. Refu by this side, by this side.
This is our laundry. I'll say spacious. Unaweka mashini yako vizuri, unaweka 15 and a half, and then on this side huyu anaitwa Johnny.
Hii ni 15 and a half.
Ukimuita John hawezi itika, lakini kwa futi 6, so 15 by 6.
Hii ni 46. Yeah.
So that's our laundry. And then we come on this side, we have a bedroom. This is our bedroom one, as you can see, with a spacious window. Tunakuja hapa, iko na washroom yake, it's en suite. Ndio hiyo. Haya, tusaidie measurements pia so that tuzipate. These are our measurements, 11
Hii ni 11. 11.
11 by 11. And then we have our, this is also 11 by 11. Time ya kugawa tulikuwa tunagawa hivyo 11 by 11, and it's also en suite with a spacious washroom, of course, as you can see. See, ni 11 by 11. Tuangalie sitting room.
Yeah, iko sawa 11.
Haya, tuende sitting room. Good people, the reason why I'm giving you these measurements, I want to explain something. So msichoke, mtu yoyote asichoke, don't worry. I want to tell you the reason why I always say that some decisions when you make in construction, it's always expensive at the end of the, inafanya cost ya nyumba ina change so that people start accepting. There we go.
20 and a half.
20 and a half by 17. Huku ni 17, I guess. Hebu pima tuone. That's our spacious sitting room.
17.
17. 17 na nusu.
Inchi kadhaa.
Yes, that's what we are doing. Now, you can see the measurements, and I want to explain this clearly, or so that someone somewhere understand. I always tell people that the cost of any house in Kenya will depend on what you want in that house. It can be a 3-bedroom house. You have seen this is a 3-bedroom house, right? But it has a sitting room, it has a dining, it has a kitchen, it has a pantry, rear porch. And then it has a foyer, because this foyer doesn't come from heaven. You use money to build it. And maybe someone will ask me, sasa foyer inaongeza nini kwa nyumba? Unaona, ndio ukoroge this area, lazima ukoroge, so unahitaji murram, unahitaji simiti, unahitaji nini, hizo vitu zote. Time ya ujenge hizi mawe zenye sasa kwa 3 bedroom ya kawaida hazina. Haya, hiyo roof the same thing. Tukuje kwa, let me use the common washroom. Unaona inakuja na dirisha yake. Tuende kwa zile ensuite. Niwaonyeshe tu. Now, how will the cost of this house go up compared to that other houses? Unaona kama hii ensuite, si ndio? Nyumba ingine ingekuwa tuna common washroom peke yake, but our house here, it's ensuite. Now, why should our client expect the cost of this house to go up, ishinde ya nyumba ya kawaida 3 bedroom house, so that asione siku ingine Isaac anafanya video mahali anasema hii nyumba imecost 4.5? I will give an example of this room. This is ensuite. We have a bedroom here, we have another bedroom here. Now I want to use this space. Now this space iko na foundation yake, inakuja na pesa. Iko na walls, hizi walls zimenunuliwa mawe, ukanunua simiti, ukanunua nini. Tukimaliza juu mabati, hiyo surface area itakuwa inataka kufunikwa, itakuwa inafunikwa. Haya, tukikuja kwa finishing, unataka dirisha hapa, unataka tile, plaster hapa, unataka tiles hapa, unataka tiles hapa chini. And you can imagine, like in this house tuko na laundry yenye nataka hizo vitu zenye nasema extra, zenye at the end of the, sijui kama mtu anaelewa hii point. This is what people need to start understanding, that the cost of any house depends on the surface area of that house, not necessarily the name. Because most of you think that a 3 bedroom house ni 3 bedroom house tu. Mtu anaweza jenga 3 bedroom house na ni ndogo, mwingine ajenge 3 bedroom house na ni kubwa, mwingine ajenge 3 bedroom house na iko na hizi vitu tunasema en suite. All rooms en suite, you can see. Sasa hii en suite, kama hii room inaongeza cost, foyer iongeze cost, our laundry here Iongeze cost kwa sababu now look at this laundry. It's measuring 15 by 16. Hii tumejenga na mawe, tumejenga foundation yake, tumeikoroga, tunaenda kuweka dirisha yake, tuweke tiles zake, tuweke rangi yake, tuweke plaster yake, tuweke mabati yake juu, and all those things zinakuja tu polepole zikikusanya pesa kidogo kidogo. Najua mawe nikisema for example mawe, mnaweza sema kwani nakula mawe ngapi? Because you know I'm a Kenyan and I have lived on the other side of the world, the lake side of the world, where someone asks you, kwani hiyo ni pesa ngapi? Mawe, kwani mawe inachukua pesa ngapi? Let me give you an example. For example here, tukihesabu hizi mawe ni approximately 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haya, so tuta multiply na 2. Tuende na huku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Now we calculate with you. Tunasema tumepata 12 times 5, times 11 kwenda juu. Na unasikia hii nyumba juu itakuwa naweka mawe tatu. So ni kama tuna multiply times 11 plus 3 inakuja times 14. So unaona mawe yenye unahitaji kwa hii wall peke yake, hii ya huku hujaweka lintel, ni mawe ngapi? 168. So you can multiply huku na huku na huku na huku, multiply that. So hii ni kama 168 times 2 upate 336, si ndio? Ukihesabu ya hapa 1 2 3 4 and then times we'll just say that's 336 huku na huku tumepiga hesabu ya 336, alafu tuhesabu hii tumesema 1 2 3 4 na nusu hapo. So this is approximately 5 times 14 times 2 plus 336. Unaona mawe peke yake unataka 476 yenye nakuja hapa. I understand someone will tell me that ukuta hii ukuta sina share na hii, but I used this example because of unaona tuko na different rooms, kama tuko na ensuite, tuko na nini, unafaa ukuwe unapiga hesabu kama hii. So we are talking ndio ujenge tu hii vitu ni kidogo, lakini unasikia mawe 500. Mmesikia nikihesabu foundation and assuming mawe inakuja na 65 bob, hiyo ni how much? Have you seen cement there? Have you seen mchanga there? So cost tu hiyo ni 30K imeongezeka. Na mmesikia nikitaja foundation stones, mmesikia nikitaja murram ilitumika hapo na kokoto na nini, hizo vitu zote. So people need to start understanding that these things always come with a cost, and those are essential things in construction that determine the cost of any house. And this one is not excluded. Hii ni moja tu wa nyumba kama hizo. And this house, I would say, it has been a blessing to us, so that we try and tell you or teach you that when you are doing your house, you should always know that the moment you want these things, venye unazitaka tu hizi vitu zote mingi, lazima ujue zinakuja na cost. Na hiyo cost inakuja nazo ndio inafanya sasa cost ya hiyo nyumba ina change. I know someone will ask me that, Isaac, now tell us, how much is that house likely to cost to conclusion? I am very sorry for this question because I will say it as it is. I will not ask for that money to be given to me. Juu hata ukicheza inaweza kosa kumaliza. 7 million Kenya shillings will go down. I know someone will say it's very expensive, it's a lot on this house. Ama mtu atasema, Isaac, hizo tu vitu tatu ukiongeza zinaongeza hiyo pesa yote. But you can see we have just used an example of laundry room alone. Sasa imagine tuko na laundry ndio hii inapima 15 by 6. Tuko na hizi washrooms. Common siguzi by the way. Tuko na washrooms. Tuko na washroom ingine hapa which has been added, ndio hiyo hapa. Tuko na foyer, we have a foyer here, we have our foyer here.
We have our foyer here, as you can see. And generally, the sizes of those rooms, like our master bedroom here, it is very, inakuwa kubwa. Sawa sawa, ndio hii hivi, inakuwa kubwa kidogo. Now, why should I say that house is going to cost that? Mmesikia nikisema hata hizo nikipiga londo, mmesikia nikitaja madirisha, lakini pia ziko zitakuwa zinachomwa ziingie kwa hiyo nyumba, ziingie kwa hiyo nyumba. The cost I've given, it's an approximate, so it is likely to cost either below or above kidogo, haitakuwa exact. Sawa sawa. So I'm just trying to say that if you're planning to build your house, some of the things that you need to be aware of, as you need a lot of these small things in your house. Nataka watoto wangu wote, kila mtoto anakuanga na bedroom yake, watoto wangu wote, kila mtoto anakuanga na shower yake. Lazima ujue zinakuja na cost. So I'm trying to explain so that someone somewhere, as you plan on your construction journey, msisahau mambo kama hiyo. Sawa sawa. So we are here, we are working in here in Nanyuki, and we are hoping that very soon tutakuwa tunamalizana na hii safari yetu ya ujenzi hapa, ili roofing ikuje ingie, tuendelee nayo namna hiyo. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Mnaona hii nyumba mkisikia 7 million mnafikia ni jokes. Ona madirisha sitting room ni ngapi? Tatu, na si ndogo. Na hizi hiyo itakuwa hapo namba 2. Kuja hapa dining the same. Unaona madirisha venye zinatoshana. So na madirisha zikiwa hivyo, tuliambia watu lazima tutumie material strong strong. Hatutumii material hivi hivi because we want to give you secure home. This is our retirement home, so we must do all we can to ensure that we get it right. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, au I had forgotten to tell you, we have already even paid for iron sheets and our client, the one who did. It came to iron sheets alone, zilikuja around 384,000 Kenya shillings. Na ni venye pia roofing haitakuwa complicated, itakuwa na gables. Nyumba ikiwa na gables ina savingi mabati kidogo, so it will be slightly cheap. 384 ni kidogo sana. Halafu alilipia, so they will be coming. Nafaa tununue mbao, na tukishanunua mbao na kila kitu, my team will be here hawa wakishamaliza hii stage. Kufikia hapo, watu wa Nanyuki, mimi nasema asanteni sana. You have given us a chance to tell the world what we always say and maybe explain it in layman's language so that someone somewhere can understand when we say that your house is going to cost this much. You must look at different factors. And today, the factor that I talked about, the factor of surface area. In short, nimesema tu, the surface area of your house is what will determine the cost of that house at the end. And also, another thing that people need to understand, that this place ilikuwa na black cotton soil kidogo. So those are also some of the determining factor of what this house will cost at the end of the day. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. And in everything that you do, please put God first na mambo yako itakuwa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki.